Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna rajula min ahli janna, kwa hakika mwanamume katika watu wa peponi, la yuta quwwata mi'atu rajul, atapewa nguvu za sawa na wanaume 100 wanaoishi hapa duniani, fi akli, katika kula kwake, wa shurbi, na kunywa kwake, wa shahawati, na matamanio wake, wa jimai, na jimai, yani tendo la ndoa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha namna gani maisha ya peponi yatakavyokuwa tofauti na maisha ya duniani. Ikiwa mtu atakuwa amejaliwa kuingia katika pepo, zile nguvu atakazopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa na uwezo wa kula sawa na watu 100 wa duniani, kunywa sawa na watu 100 wa duniani, kuweza kuamiliana na wanawake sawa na watu 100 waliokuwa hapa duniani. Matamanio yake yatakuwa ya juu sawa na matamanio ya watu 100 hapa duniani. Hii ni kuonyesha ya kwamba pepo haifanani na maisha ya dunia kabisa. Kila tukiishi katika maisha yetu, katika matendo yetu, tujitahidi katika kuhakikisha kwamba tunapata kwenda katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika pepo yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto wa Jahannam. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.